Na tena umeuliza maswali mengi, ninakuwa mbora zaidi kuuliza swali moja moja, lakini najaribu kukujibu kwamba hakuna mtume wetu. Mitume wote ni wa Mwenyezi Mungu. Mungu anawatuma, sisi tunakuwa wafuasi wake, na kwa fadhili ya Mwenyezi Mungu ni sisi wa Ahmadiyya ambao tunawaamini mitume wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Tena umesema kwamba manabii wote walikuja na miujiza na hukutaja muujiza wowote wa nabii yeyote, lakini mimi ninakutajia kwamba Sayyidina Ahmad alayhi salam, mwanzilishi mtukufu wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, alipewa miujiza nyingi sana. Alipewa muujiza ya kuandika maelezo ya Qurani tukufu, na aliandika Ijazul Masih, na aliwaambia watu ke mashekh wote wajumuike, hawataweza kuleta mfano wa kitabu chake cha maelezo ya Qurani tukufu ya Ijazul Masih. Na mpaka leo zaidi ya miaka 100 imepita, hakuna sheikh yeyote duniani kote aliyeweza kuleta mfano wa kitabu cha Sayyidina Ahmad alayhi salam kiitwacho Ijazul Masih. Hii ni muujiza wake. Mwenyezi Mungu alionyesha jua lilipatwa mbinguni na mwezi ulipatwa mbinguni kwa ajili ya kutaja na kuthibitisha ukweli wa Sayyidina Ahmad alayhi salam. Ni muujiza wake. Ni muujiza wake wakati tauni ilienea katika India, Punjab, Sayyidina Ahmad alayhi salam alisema kwamba Ahmadiyya yeyote hatafariki na tauni, Mungu atawalinda wa Ahmadiyya wote, ilhali wengine watakufa maelfu na maelfu. Na hivyo ndivyo ilitokea. Tauni haikuingia katika Qadian, tauni haikuingia katika nyumba ya Sayyidina Ahmad alayhi salam, tauni haikuingia katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, ilhali watu wengine wengi wengi maelfu na maelfu walifariki. Kwa hiyo Sayyidina Ahmad alayhi salam alikuja na miujiza nyingi sana. Tena umeuliza kila mtume anakuwa na wahi yake. Sayyidina Ahmad alayhi salam pia alipata wahi na ufunuo na ilham nyingi sana katika uhai wake. Kama mfano aliambiwa na Mwenyezi Mungu, ya Ahmad juilta mursala, e Ahmad umefanywa mtume. Ya Ahmad barakallahu fika, ewe Ahmad Mungu akubariki. Hivyo ndivyo ilham na wahi na ufunuo kadhaa alipata. Umesema kwamba alikufa na kuhara. Ujue kwamba watu wote hata manabii wote kabla ya kufariki wanapata maradhi yoyote. Kupata maradhi ni alama na dalili ya kuwa binadamu. Binadamu lazima anapata ugonjwa fulani au maradhi fulani, na anaweza kufa katika ugonjwa ule ule. Hiyo ni sio shida wala tabu. Tena unasema kwamba manabii walipata wafuasi wengi sana, hata dunia kote ilikuwa wafuasi wao. Ndugu yangu, hata mpaka leo hakuna nabii yeyote anayefuatwa na watu wote wa duniani, mpaka leo hakuna. Na tena nitakusema kwamba Waahmadiyya katika maisha ya Sayyidina Ahmad alayhi salam walifika katika malaki zaidi ya malaki 4 wafuasi wake walipatikana, na mpaka leo mabilioni wafuasi wa Sayyidina Ahmad alayhi salam wamepatikana, na hutaona yeyote aliyepata wafuasi kiasi hiki, idadi kubwa katika uhai wao au katika miaka 100, au unataka idadi kubwa zaidi gani kuliko hiyo?